Haijawahi kutokea. Lakini ukiwa unataka kufanikiwa ni lazima ujisacrifice, ujitoe sadaka. Ndio kitu ambacho Wizara ya Michezo imefanya, kwamba wizara inataka kuona michezo inapiga hatua fulani. Sasa hauwezi kupiga hatua kama utakuwa na bajeti ndogo. Ni lazima ujisacrifice, ujitoe sadaka ili watu wapate burudani. Ndio kitu ambacho wamekifanya. Sasa hii bajeti kama hii, hizo bilioni 500 kwenye makaratasi unaona ni pesa nyingi sana, lakini ukiangalia changamoto ambazo sisi tuko nazo kwenye taifa letu kwenye swala la michezo, changamoto ni nyingi kuliko hizo bilioni 500 ambazo tuko na ambazo zimetengwa kama bajeti. Ingawa tunaipongeza serikali kwa sababu ni bajeti kubwa, lakini ukija kuangalia changamoto ambazo tuko nazo sisi kama taifa kwenye swala la michezo, bado ni pesa ndogo. Tunahitaji zaidi ya hapo.
Tunahitaji zaidi ya hizo bilioni 500.
Tunahitaji zaidi ya hizo, zaidi ya milioni 500.
Of course tuna changamoto nyingi sana
Kwa mfano sasa hivi hatuna hata arena moja sisi kama taifa. Taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 60. Hatuna hata arena moja ambayo inaingiza walau mashabiki 30,000 tu. Hatuna.
ambao labda tunaweza tukaitumia pia kwa hata ngumi, unajua eh?
Hata kwenye boxing, kwenye entertainment kwa maana wasanii kutumbuiza, hatuna uwezo hata wa kuomba matamasha mbalimbali ya kidunia kuja kwetu.
Yeah.
Rwanda wameomba kuhosti tuzo za Formula 1 kwa sababu wana arena ya kisasa kabisa. Umeelewa?
Ndio.
Na of course walikubaliwa kwamba zitakuja kufanyika, lakini kuna vitu vidogo vidogo wameambiwa wapi weke sawa. Sasa unaona kwa mfano Rwanda wanapata nafasi ya kuhosti tuzo zile za sherehe za Formula 1. Ni mafanikio makubwa sana kwenye taifa kama Rwanda.
Kama nchi.
Kwa sababu ni mara ya kwanza kwanza hizo sherehe zinafanyika Afrika. Lakini pia sasa hivi wana mpango wa kuendesha mashindano ya Formula 1 na wako kwenye utaratibu wa kujenga zile barabara. Sasa manake unahitaji pesa nyingi kufika hapo. Sisi Tanzania ni taifa letu ni kubwa sana. Yaani tuna maeneo mengi mengi kuliko raia ambao wapo. Wewe anza tu safari hapo kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Alafu hapo katikati au maboda utakayopita hapo ambayo hayana watu ni makubwa sana. Umenielewa?
Ndio.
Unaweza ukakatiza hata kilomita 20 hujaona hata nyumba.
Mbona ndogo hizo?
Umeelewa? Yaani makadirio tu ya haraka.
Of course.
Manake tukiamua kuwekeza vizuri kwenye michezo, na sisi tunaweza tukatengeneza hizo barabara za Formula 1, tukaomba na sisi mashindano yafanyike. Kwa sababu Formula 1 kuomba mashindano inawezekana tu, issue ni una miundombinu. Ukishakuwa na miundombinu ambao wao wanahitaji na hizo sifa, unaweza kuhost vizuri kabisa.
Yeah.
Tunaweza kuomba hata mashindano makubwa yakaja barani Afrika. Tunaweza tukaomba
Nimeona siku hizi Saudi Arabia wanaomba mpaka mechi za La Liga.
za La Liga ziende pale.
Zinaenda zinapigwa.
Maana ni kwamba sisi kwanza hatuna hata arena moja ambayo inaweza kuhosti matukio makubwa. Sawa eh? Hatuna hata achilia mbali tu hizo arena, hatuna hata sehemu maalum kwa ajili ya boxing. Unajua kwa wenzetu mfano Marekani wanakuwaga na maeneo maalum kwa ajili ya ngumi tu, kwamba ni viwanja maalum kwa ajili ya ngumi. Yaani pale ndani kuna tu sehemu ya ulingo, huku ni mashabiki wanakaa na viti, kuna nini.
Yeah.
Sisi hatuna hata maeneo kama hayo. Bado si ngumi zetu zinapigwa kwenye maukumbi ambao ni maukumbi ya sherehe, yanageuzwa kunakuwa ulingo, watu wanacheza, au sometimes kwenye viwanja.
Kwa kifupi watu wakiwa wanaziona hizi bilioni 5 wasifikiri tu bilioni 500, kumradhi.
Bilioni 500.
Wasifikiri kama ni fedha nyingi. Bado kwenye uwekezaji bado ni pesa kutokana na miundombinu tulionayo na kasi.
Ni pesa ambayo ni ndogo. Ingawa kwetu sisi sasa ni pesa nyingi kwa sababu ndio kwanza tunakuwa, yani tunaenda, umeelewa eh?
Ndo kwa mara ya kwanza.
Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kwetu ni pesa nyingi.
Lakini ukumbuke watu wakumbuke pia hizo fedha ndo ambazo zitakwenda kujenga viwanja vile Arusha, wapi na maboresho mengine.
Lakini ukija kupiga mahesabu viwanja na hapo tumeanza tu sehemu ndogo kwamba hizo arena kwenye michezo mingine. Ukija kwenye mpira wa miguu Tanzania tuna viwanja vingi. Tuna yani kama vingekuwa viko kwenye ile standard ya kimataifa, tulikuwa hata na uwezo wa kuomba AFCON sisi wenyewe.
Tanzania tuna viwanja vingi au Chama cha Mapinduzi? Viwanja vingi. Of course.
Sasa si viko Tanzania? Alafu Chama cha Mapinduzi ndio kimeshikilia dola, lakini pia hivyo viwanja hata vikiboreshwa na Chama cha Mapinduzi bado vitakuwa viko ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu hata kama siku hawapo na madarakani, viwanja si vya kwao, sio?
Ndio, hawezi kubomoa.
Manake hawezi kubomoa, vinakuwa vile vile.
Maanake vikiwekezewa vizuri hata tunaweza kuomba hata AFCON sisi wenyewe. Na uzuri kwenye majiji yetu yote makubwa kuna viwanja vizuri na vikubwa.
Kweli. Arusha, sijui Mbeya.
Arusha, Tanga, Mbeya, Mwanza. Kuna viwanja vikubwa kabisa ambavyo ukifanyia maboresho vina uwezo wa kuingiza mashabiki hata 40,000.
Na karibu kila mkoa viwanja hivi vipo.
Vipo.